Sema, lakini kana kwamba alikuwa anatuuliza, anauliza umma kwa kusema kuwa tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tamshi ala alyabasi. Alisema kuwa tarju najata, hivi unataka kufaulu, unataka kufanikiwa, unataka kupata kile unachokusudia. La tarju najata walam tasluk masalikaha, lakini wewe unataka ufaulu, unataka upate kile ambacho umekusudia, walam tasluk masalikaha, lakini hupiti zile njia zake, huonekani, huna jitihada, ufanye juhudi yoyote katika kupita njia zile ambazo zitakufanya wewe ufanikiwe. Tarju najata walam tasluk masalikaha, akasema inna safinata la tamshi ala alyabas. Kwa lugha nyingine imekuja inna safinata la tajri ala alyabasi. Akamaliza kwa kusema kwa hakika sijapata kuona, kwa hakika safina, jahazi, boti, la tajri ala alyabasi, bana haitembei jangwani, haitembei sehemu ya nchi kavu. Maneno haya yanatuelekeza kwamba yoyote ambaye atakayetaka afanikiwe lengo lake, atakayetaka afike katika kile alichokikusudia akipate, basi wajibu wake kufata taratibu, njia, utaratibu uliokuwepo, ndio ambavyo utaweza kufikia katika lengo lako hilo. Lakini kama umeamua kutaka elimu mathalan, lakini umekaa tu, huna jitihada yoyote unaifanya, basi pia kuna maneno mwanachuoni anasema tamannaita an tumsiya faqihan munadhira min ghairi ina faljununu fununu, kwamba unatamani jua lizame ile hali tayari umeshakuwa mwanachuoni munadhira, kwa kutazama tu, kwa kutazama tu. Hivyo hivyo katika kutafuta mali, jambo lolote huwezi kufanikiwa, huwezi kupata mafanikio yake pasi na kuenda, pasi na kuweza kupata njia zake, taratibu zake. Akatwambia faljununu funun, basi kwa hakika kama unataka, una lengo upate umaarufu, lakini kwa kukaa tu, umekaa tu hivi, umekunja mikono, umenyosha miguu, una lengo la kupata taaluma, elimu, kwa kukaa tu, kwa kutazama tu, kwa kutamani tu, kwa kumuona bwana fulani ni profesa, injinia, daktari, na wewe unatamani jua lizame, kesho uwe ni injinia, daktari au profesa. Kufanya hivyo utakuwa umekosea, umepotea, hujazingatia vigezo na masharti ambayo yanatakiwa yaliyokuwa yamewekwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ili tuweze kufanikiwa katika jihad nafsi, vita yetu hii ambayo tumeambiwa, tumeachiwa na tumeambiwa bado vita kubwa, jihadu nafsi, lazima tupate taratibu, lazima tupate mwenendo, tupate njia zile ambazo zitakazoweza kutufikisha katika mafanikio hayo. Usione leo hii ukamwona mtu mashallah, yeye amejikita katika masala ya ibadati, lakini amejitoa kabisa kabisa katika masala ya maasi, hafanani, humkuti wala humdhani. Ukafikiri mtu huyu ameteremka juu, amekuja hapa, yeye ndo akawa ni iltiqaiyan, automatically yuko hivyo. Au ukafikiri mtu huyo amezaliwa kutoka katika tumbo la mama yake moja kwa moja yuko hivyo tu. Hapana. Hivyo kama unafikiri hivyo, utakuwa unafikiri tofauti na mafundisho na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wewe unaweza ukawa kama yeye, unaweza ukajizuia na maasi, Unaweza ukaepukana na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu hayampendezi, na unaweza ukawa uko vizuri katika kuyaendea yale yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyekuwa anayataka. Kwa nini? Ukiweza tu kuicontrol nafsi yako, ukasema na nafsi yako kwamba sasa basi imefika mahala kwamba nimeona basi, zinaa ulizokuwa unafanya unaacha, dhulma ulizodhulumu wenzako unafanya umeacha, usengenyi, utesi na mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyekuwa amekukataza unaepukana nayo, utafikia hatua nzuri, daraja kubwa, pengine hata kumpita huyo ambaye uliokuwa unamuona hapo, unaona kwamba mwenzako amefanikiwa katika swala zima la kuicontrol nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zetu sisi sote kwa ujumla wetu la ammaratu bisui. Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratu bisui illa ma rahima rabbi, kwa hakika nafsi kazi yake ni kuamrisha, kushawishi maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa tu yule ambaye imepata rehma kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wafasirina wengi ukisoma tafsiri zao utaona wanakuambia katika hizo nafsi ambazo zilizopata rehma za Mwenyezi Mungu kiasi kwamba zimekuwa ni maasum, yani zimelindwa na maasi, sio mimi sio wewe, isipokuwa ni mitume na manabii ambao kiujumla Allah tabaraka wa taala amewapa pawa ya kuweza kujiepusha kabisa na maasi kwa namna yoyote ile. Mwenyezi Mungu amekuwa amewawezesha kuto kuweza kushiriki kwa namna yoyote maasi, kuto kushiriki dhambi za aina zozote. Hawa ni mitume na manabii ndio ambao waliopata rehma ya Allah tabaraka wa taala katika kudhibiti nafsi zetu. Kwa hiyo utakapomwona jirani yako, rafiki yako, ndugu yako, mfanyakazi mwenzako, yeye hashiriki, hashawishiki na maasi, ujue huyo alicontrol nafsi yake. Na hata wewe na mimi tunaweza kufikia daraja kama hiyo ambayo unamuona nayo mwenzako anayo, nasi tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, lakini Ibn al-Qayyim, al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu aliwahi kutuambia, aliwahi kusema katika hayo mapambano hiyo jihadi nafsi, akasema kwamba jihadi nafsi arba maratib. Jihadi ya nafsi kuna maratib, kuna njia nne. Mwanachuoni huyu mkubwa kabisa, mtafiti wa mambo, mwenye uelewa mkubwa, mwenye ufahamu, elimu na uchamungu kubwa, amesema kwamba kutafuta au kupambana na nafsi yako kuna nyenzo nne ambazo wewe kama mpambanaji wa nafsi unatakiwa uweze kuzizingatia. Ya kwanza kabisa alisema ahaduha, ya kwanza yake ni kwamba antujahida ala taallumi alhuda wa dinil haq. Ibara ni ndefu, lakini kwamba anasema kupambana na nafsi yako katika taaluma, yani kujifunza taaluma ya uongofu na kushikamana na dini ya haki. Ukiliweza hili, basi utakuwa wewe, hii ni nyenzo ya kwanza ambayo itakayokufanya uweze kutoboa katika vita hiyo ya jihad nafsi, ya kupambana na nafsi, ambayo mimi na wewe tunayo haki, tunayo wajibu wa kuweza kupambana na nafsi zetu. Kwa hiyo nyenzo ya kwanza kwa ushauri wa al-Imamu Ibn al-Qayyim ametuambia tushikamane nayo hiyo ya kwanza. Lakini la pili akasema antujahadaha ala al-amali bihi baada ilmihi, kwamba kupambana sasa kuifanyia kazi baada ya kuwa umesoma na kuelewa, sasa upambane kufanyia kazi. Leo hii unaweza ukamkuta mtu mashallah, alhamdulillah, yuko vizuri, ana elimu kubwa, anaelewa, anafahamu, lakini tu si kama huyu ana elimu kubwa, anafahamu mambo mengi na anaweza akawa ni mu'tamad kabisa katika jamii, lakini matendo yake anayafanya, elimu yake ipo kulia, matendo yake ni mabaya, maovu.
matendo yake ni machafu, mabaya, yapo upande wa kushoto, hafanani kabisa na elimu yake, hafanani kabisa na yale ambayo anayotenda katika jamii. Kwa hiyo huyo itakuwa kweli amesoma, lakini maal asaf, kwa bahati mbaya kwamba hajanufaika nayo elimu yake hiyo. Kwa hiyo ili uweze, nyenzo ya pili, ili uweze kufanikiwa kutoboa katika maisha haya, katika maisha ya jihadi nafsi, jambo la pili ni kuhakikisha kwamba unaweza kupambana katika kusoma, yani kutambua. Na kusoma sio lazima kwamba watu wote wana elimu kubwa kama vile mufti au kama mashekhe wa mikoa au kama mashekhe wakubwa. Kwanza ni kutambua ilmu alhal, kutambua elimu tu ya hali ambayo yale majambo yanayokuzunguka. Unapotaka kuswali unaswali kwa namna gani, sharti zake ziko vipi, nguzo zake zikoje na vibatilisho vyake. Hapo hapo ushatambua udhu wako unachukuaje na kitu gani ambacho kikitokea baada ya kuchukua udhu, udhu wako umeharibika. Lakini pia ukitaka kufunga unajua nguzo za siamu zipo ngapi. Hivyo japokuwa kwamba wale ambao waliokuwa na taaluma kubwa basi wao watakuwa wamefaidika zaidi, lakini pia watatumia fursa hiyo au elimu yao hiyo kuweza kutuelimisha na sisi wengine, ili tuweze kukumbuka vizuri, tuweze kuweka tuweze kunoti vizuri kumbukumbu katika kufanya mambo sala ya kiibadati. Ama jambo la tatu ambalo amesema antujahadaha ala da'wati ilaihi wa ta'limihi man la ya'lam. Nyenzo ya tatu anasema Ibn al-Qayyim ni kupambana katika kufikisha da'wa, kufikisha ujumbe. Fikisha ujumbe kile ambacho ulichokuwa umeweza kukifahamu kwa usahihi wake, basi walilahi alhamdu, pambana uweze kufikisha kwa wengine kifike, na kuifundisha uweze kuwafundisha wengine, kwani Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika pale unapoona kuna mjuzi basi kuna mjuzi zaidi. Kwa maana hiyo elimu haina mwisho na haiwezi kutokezea kusema kama mimi hapa nilipo bado mpaka nijue sijui kadha nijue kadha. Pale ulipoweza kupajua ukajua aya za Mwenyezi Mungu, tafsiri kwa usahihi, ukajua namna ya kumconvince mtu, kuweza kumwelekeza mtu akaachana na maasi, muelekeze. Alafu huyu utakapokuwa unamuelekeza hapo, baadaye atakwenda kujikeep busy na matokeo yake atakwenda kukutana na wataalamu zaidi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, na kwa kila penye mwana mjuzi kuna mjuzi zaidi. Lakini jambo lingine la nne ambayo anasema ntujahada ala sabri ala almashaqqa, kwamba ili jihadi nafsi iweze kusimama vizuri, iweze kufanikiwa, basi nyenzo nyingine ya kushikamana nayo ni subira. Subira ni kitu muhimu sana kuweza kuwa nacho. Utakapokuwa na subira katika wewe unajizuia na masala ya kumuasi Mwenyezi Mungu, lazima uwe na kitu kinachoitwa subira. Lakini unakwenda kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuagiza, lazima uwe na kitu kinachoitwa subira. Lakini pia unapoweza kwenda kufikisha ujumbe wako mahala, lazima pia uwe na kitu kinachoitwa subira. Subira ndiyo ambayo itaweza kukufanikisha kufikia katika malengo hayo. Na Waswahili wanasema kuwa subira haijawahi kushindwa. Kwa hiyo ukiwa na subira, hata kama ukibezwa, hata kama ukinangwa, ukizungumza maneno mabaya, ukiambiwa vibaya, lakini wewe lengo lako ni kufikisha ujumbe, basi fikisha. Kwa hiyo ndugu zetu katika imani, tujitahidi sana kuweza kupambana na nafsi zetu, tujitahidi sana kuweza kupambana na nafsi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara mwisho alipokuwa katika vita aliwahi kuambia, jamani, vita ndogo tumemaliza, lakini kuna vita kubwa inakuja. Maswahaba walipadahishu, maswahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in dahishu, walishtushwa wakapatwa na mshangao, wakawa wanajiuliza, ikiwa kama hii vita tumepoteza ndugu zetu, vipenzi vyetu tumewapoteza, wengine wamepoteza viungo vyao, wengine wamerudi na majeraha makubwa, Wengine wamefilisika mali zao. Halafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hii ni vita ndogo tu, hii ni ndogo. Je, how will it, itakuwaje hiyo vita?